Halo, naongea na wewe. Sasa kitu ambacho nataka nizungumze kingine cha mwisho ni wale walio imani yao imekufa. Sasa nisikilizeni. Ukiwa hospitalini unaumwa, kama umekata tamaa unafariki, hauwezi kurudi nyumbani. Biashara, kama unafanya biashara na umekata tamaa kwenye biashara, biashara inakufa, haiwezi kuendelea. Kama ulikuwa umeajiliwa na watu wanakusema na umekata tamaa, basi utaacha ile kazi kwa sababu umekata tamaa. Lakini kama Biblia inasema mwenye haki ataishi kwa imani yake, usiku, mchana, asubuhi, jioni, imani yako inakwambia bado nafasi unayo, endelea, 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 endelea. Dada endelea, kaka endelea, baba endelea. Hiyo biashara usikubali ifungwe, na usiangalie madeni, angalia maono yako, kwa sababu kila mtu anadaiwa Tanzania. Unaogopa nini? Unaogopa nini? Umeamua mara hii kukata tamaa ndio kifo. Kuna watu wanaishi leo lakini wamekufa. Nini? Wamekata tamaa.